Kwamba maji huwa ni muhimu kwa afya na inapofika msimu wa Ramadhani hapa ndo kuna tatizo kubwa, changamoto kubwa.
Kabisa. Changamoto, ndio.
So pengine labda tupatie vidokezo vya unywaji ule wa maji hususan wakati wa daku na iftar labda pale.
Maji kweli ni muhimu na tukiangalia funga zetu zinatuweka karibu masaa 12 bila kupata maji.
Maji.
Kwa hivyo wakati tunafungua tumesema ambavyo ama kabla ya ile muda wa daku kufika, ni muhimu tuhakikishe tunarudisha ile hydration ama tunahakikisha mwili yetu inapata maji kwa kiwango kikubwa.
Ama kabla ya kukula daku pale kwenye daku.
Mtu mwanadamu wa kawaida, mtu mzima anatakikana on average kwa siku at least mwili wake huwa umepata maji kama lita 2 mpaka lita 3. Na iwapo hana maradhi mengine pengine ya figo ama maradhi mengine yote ambayo kwamba anaweza mfanya yeye awe restricted kunywa maji, basi anaweza kunywa maji hata kwa kiasi cha zaidi. Lakini wakati unafungua ukishapumzika, hakikisha unakaa pale na jagi lako, unakunywa maji pole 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 pole, na usiku ule kama pengine utakuwa ni mwenye kuamka kufanya ibada, unaweza kunywa maji pia na wakati ule ambao kwamba before ulale ama ukitoka tarawih kile kipindi unaweza kunywa maji tena, na ile asubuhi tena pia unaweza kunywa tena maji before ile uanze saumu yako.
Okay. Naona wakati wa daku labda utuambie tunapaswa kunywa maji kiasi gani?
Kwa sababu ni asubuhi sana. Unajua ile wakati wa daku ni asubuhi sana. Kwa hivyo ile kiwango ambacho kwamba mwili wako unaweza stahamili ni bora utumie hicho. Kwa sababu tumesema, ndio maana nimesema ujaribu kusplit hiyo mida ya kunywa maji. Kuanzia unapofungua, ukitoka tarawih, pengine usiku ukiamka katika ibada, na hiyo asubuhi unaweza malizia pengine na glasi zako 3 ama 4 ili kuweza kuweka mwili wako katika ile a good hydration state.
Ndio. Sasa na kwa wale ambao kwamba hawanywi maji sasa wakati wa suhuri, wao labda watakunywa tu chai peke yake, pengine itaweza kuathiri tumbo, labda kusikia vibaya baadaye katika ile saumu mchana.
Kikubwa ambacho kwamba kinaweza kuwakuta ama athari zaidi ambayo kwamba wanajiweka nayo ni athari ile ya kusikia kisunzi, mwili kuisha nguvu, na pia vile vile unapata uchovu kwa haraka kwa sababu haujapata ile mwili wako hauko katika hali nzuri ya hydration.
Ndio.
Pia unajiweka katika ile kukauka midomo, unaona, na athari zingine zingine. Kwa sababu maji ni muhimu, inasaidia sana.
Muhimu, ehe. Ndio.
Hii ni An-Nisaa TV.